Tuwe pamoja katika nakala hii fupi ya kamandi ya jeshi la nchi kavu. Pia utaipata katika www.tpdf.mil.tz. Kuanzishwa kwa kamati ya jeshi la nchi kavu na kuunda kwake kumekuja miaka 43 baada ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ kuanzishwa mwaka 1964.
Kamandi hii ilianzishwa tarehe 25 Disemba mwaka 2007. Lakini ilizinduliwa rasmi tarehe 4 Machi mwaka 2009 na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wakati huo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Hii imekuwa ni historia katika kuleta mageuzi ndani ya jeshi kwa kuliweka katika muundo utakaoleta ufanisi na tija zaidi katika ulinzi na usalama wa taifa. Aidha, tukio hilo la kuanzishwa kwa kamandi hii ni tukio la kihistoria la maendeleo ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania, yani JWTZ. Kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu ina kazi ya msingi ya kusimamia utendaji wa kila siku wa vikosi, shule na vyuo vilivyo chini ya kamandi hiyo. Lakini pia kamandi inaongoza vikosi vya mizinga na vifaru, vikosi vya uhandisi wa medani pamoja na vyuo na shule zinazotoa mafunzo ya kijeshi katika kamandi hiyo. Mara baada ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ mnamo tarehe mosi Septemba mwaka 1964, vikosi vya nchi kavu vilianza jukumu la kufundisha wapigania uhuru na hatimaye nchi mbalimbali zilikombolewa kutoka kwa serikali dhalimu za ukoloni. Nchi hizo ni kama Msumbiji, Zimbabwe, Afrika ya Kusini, Angola pamoja na Namibia. Zilinufaika na msaada uliokuwa ukitolewa na Jeshi la Wananchi Tanzania, yani JWTZ. Baadaye Jeshi la Nchi Kavu lilipata jukumu la kuendesha na kusimamia operesheni iliyojulikana kama Safisha nchini Msumbiji wakati wa vita ya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 1986 na 1988. Toka kamandi hiyo ianzishwe ilikuwa na viongozi mbalimbali ambapo utaenda kuangalia katika tovuti ya JWTZ. Lakini nikujuze kwa sasa kamandi hii ipo chini ya Meja Jenerali Fadhili Omari Nondo kuanzia tarehe 28 Disemba mwaka 2022, akipokea kijiti hicho toka kwa Meja Jenerali Anthony Chacha Sibuti ambaye ni mstaafu. Zipo shule chini ya kamandi hii kama vile shule ya mafunzo ya maafisa na askari ya jeshi la ardhini, yani Infantry ya SMI, ambayo inatoa mafunzo bora kwa jeshi la nchi kavu la Tanzania. Shule nyingine za mafunzo ya kijeshi ni kama vile shule ya mizinga, yani School of Artillery, shule ya mafunzo ya vifaru, yani SMV, na shule ya uhandisi wa medani. Mafunzo yanayotolewa kwa shule hizo ni kwa ajili ya kuandaa maafisa na askari kwa kuwajengea uwezo wa kufanya kazi na kamandi nyingine wakati wa vita. Na kwa nini iwe hivyo? Ili kamandi ya jeshi la nchi kavu iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi katika kurahisisha utendaji wa utoaji huduma kwa kamandi nzima kuanzia makao makuu ya kamandi hadi kwenye vikosi na shule. Hivyo ikaunda matawi matano ili kukabidhisha utekelezaji wa majukumu hayo. Matawi hayo matano ni kama yafuatayo: moja, tawi la utumishi; mbili, tawi la fedha; tatu, tawi la operation na mafunzo; nne, tawi la usalama na utambuzi; tano, tawi la ununuzi na ugavi. Yote haya huandaa maafisa na askari wanaoshiriki katika ulinzi wa amani nchini Sudan, Kongo yani DRC, Lebanon, Afrika ya Kati na Sudani ya Kusini.
Kamandi imekuwa na mchango mkubwa wa kutoa maafisa na askari ama kutoa vikundi kushiriki katika ulinzi wa amani katika nchi za DRC, katika nchi za Liberia, enzi zile ingawaje kamandi ilikuwa bado, Katika nchi za Central African Republic na Lebanon na sehemu zingine. Huu ni mchango mkubwa sana ambayo kamandi imekuwa ukiutoa katika shughuli za ulinzi wa amani. Matayarisho ya vikundi hivi, kamandi imekuwa ni kitovu kimojawapo katika vile vitovu viwili vya matayarisho ya vikundi vyetu katika kushiriki ulinzi wa amani, kwa maana ya Green Tactics na Blue Tactics. Kwa maana ya Green Tactics sasa vikundi huwa vinatayarishwa hapa, vikundi vyote kabla ya kwenda kushiriki ulinzi wa amani vinatayarishwa katika kamandi ya jeshi la nchi kavu.
Lakini pia jeshi la nchi kavu lina jukumu la kulinda na kuimarisha usalama wa mipaka ya nchi kwa kushirikiana na kamandi ya anga na kamandi pia ya wanamaji. Yote hii ni kufanya jeshi la wananchi Tanzania liwe la kisasa na imara zaidi.
Lakini pia ina dhima ya kulinda nchi na mipaka yake yote kwa kushirikiana na kamandi nyingine.
Jeshi la nchi kavu pia wakati wa amani huzisaidia mamlaka za kiraia katika kukabiliana na maafa pindi yanapotokea, mfano mafuriko, volkeno, matetemeko ya ardhi pamoja na majanga tofauti tofauti. Jukumu lingine la kamandi ya jeshi la nchi kavu ni kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa ulinzi na usalama wa nchi na mipaka yetu dhidi ya adui yoyote, awe kutoka ndani au nje ya mipaka ya Tanzania. Na pia kulinda mipaka ya taifa letu na kuendelea kudumisha amani na utulivu hapa nchini. Lakini pia huhusika na kutoa huduma za afya, maji na makazi kwa waathirika mafuriko. Pia vikosi hivi hutoa mchango mkubwa wakati wa maafa na katika ulinzi wa amani duniani kwa kushiriki katika operesheni nchini Liberia, Lebanon, Komoro, Sudani katika jimbo la Darfur na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, yani DRC. Kwa leo mimi niishie hapo. Kama unahitaji vitu zaidi, kusoma zaidi na zaidi kuhusiana na kamandi ya jeshi la nchi kavu, tembelea tovuti ya www.tpdf.mil.tz ambayo ni website ya JWTZ, yani Jeshi la Wananchi Tanzania. Lakini pia kama we ni mgeni na haujasubscribe katika chaneli hii, ninakuomba usubscribe ili uweze kunisupport. Ikiwezekana washa kitufe cha notification, then comment, like na share.